Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Mlowola, baada ya sisi kumpelekea ushahidi wa video, alisema kwamba wanafanyia kazi, na mmoja wa mkurugenzi wake wa masuala ya uchunguzi aliongea na vyombo vya habari wakati fulani, alinukuliwa na vyombo vya habari akisema kwamba ushahidi wa Nassari alioleta Nassari ni ushahidi mgumu. Leo DC mwenyewe aliyetoa rushwa amemthibitishia kwamba alitoa rushwa, na DC amesema bado ana fedha nyingi za kununua zaidi ya madiwani 20 na ana dau kubwa kwa ajili ya mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Mheshimiwa Nassari. Kwa hiyo kama Mlowola mkurugenzi wa TAKUKURU alikuwa anasubiri ushahidi, DC mwenyewe ameshampa ushahidi, lakini na uhakika mkurugenzi wa TAKUKURU hatachukua hatua zozote dhidi ya DC kwa sababu DC ujasiri huu alionao wanajua unatoka wapi. Huwezi kuongea, huwezi kutoa kauli kama hiyo kwa swala sensitive kama hili na mpaka sasa ukabakia kazini. Nafikiri Mlowola hekima yake ilikuwa ni kumuona rais akichukua hatua kuanzia siku ile ya kwanza, kwa sababu naamini kama rais alitaka briefing ya ukweli wa jambo hili linalohusu rushwa za madiwani, nafikiri kwamba TAKUKURU na usalama wa taifa walimweleza vizuri tu kwamba ni kweli huyu mtu amerekodiwa na jambo hili limefanyika, kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi sana katika zile video. Lakini kama huyu mtu ambaye ni mteule wa rais hawezi kuchukuliwa hatua kuanzia siku ile tumepeleka video, ndio sababu amekuwa na confidence leo ya kusema bado ana fedha ya kununua madiwani, na dau la Mheshimiwa Nassari ni dau kubwa sana, ni dhiaka, ni kejeli kubwa sana kwa taifa, ni kejeli na dharau ya hali ya juu sana kwa umma, hasa umma watu wa Arumeru na taifa zima, ya kwamba kuna watu katika taifa hili hata wakiua hadharani hawawezi kuguswa, lakini kuna watu bila hata makosa wanaweza wakaguswa hata wakapigwa risasi hadharani. Taifa linakuelekea mahali kugumu sana. Hii double standard ya aina hii huko tunakuelekea itashindwa kuvumilika, na kama tukienda hivi, iko siku, narudia tena maneno yangu ambayo nimesema bungeni mara nyingi, iko siku watu watachoka, na siku hiyo watu wakichoka, si mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, si mfanyakazi aliyoko serikalini, wala si afisa yoyote wa ngazi yoyote atakayekuwa salama kwa taifa hili kuharibika. Na nafahamu kwamba Mnyeti hatachukuliwa hatua yoyote, kama ambavyo nimesema, kama alikuwa kuchukuliwa hatua angeshachukuliwa hatua kwa mwanzo. Ni rai yangu na nafikiri nitaona maaskofu wakipiga kelele wakilaani jambo hili, nikiona mashehe, nikiona taasisi za haki za binadamu, nikiona TLS, nikiona kila mtu mwenye akili timamu akiona kejeli na dharau ya aina hii na kuona kwamba TAKUKURU inaweza ikamshikilia mtu tu yoyote ambaye ana mahusiano ya karibu na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini si mtu mwenye mahusiano ya karibu, na imethibitika hivyo. Na rais, ni rai yangu kwake, mara nyingi tukiongea ukweli kama huwa anasema hatumpangii. Mheshimiwa Rais, hatukupangii wala hatuna mamlaka ya kupangia, ila Mheshimiwa Rais, mimi ni mbunge, sisi ni wananchi tunaoishi katika taifa hili, tuna wajibu wa kusema, tuna wajibu wa kukemea, tuna wajibu wa kukaripia na tuna wajibu wa kuelekeza, na ndivyo tunavyofanya. Hatukupangii umweke nani awe kwa DC, nani awe kwa mkuu wa mkoa, ila tunashauri, tunaonya kwamba taifa hili likiendelea kwa double standard ya aina hii, iko siku taifa hili litaingia katika majukumu mabaya sana ya hali ya usalama katika taifa letu, na tutajikuta tumeingia wenyewe katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu inaonekana wazi kabisa kwamba kuna watu wanaweza wakaguswa na kuna watu hawawezi kuguswa. Hii ya Mnyeti amethibitisha kwamba yeye hawezi kuguswa.